Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Wow, karibu sana tena. Tumerudi hapa kumalizia kipindi chetu. Tumekuwa na mambo mengi leo, naamini unaendelea kubarikiwa. Tumekuwa na waimbaji hao wa SDA Kapiri Point na unaendelea kubarikiwa na nyimbo zao. Lakini pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la New Vine Church kule Buhongwa, naye alikuwa anaeleza kwa yaliyojiri makanisani, hasa kanisani kwao huko New Vine, na tumekuwa na muda wa kumuuliza maswali hapa na pale. Naamini kwa namna fulani umeguswa. Lakini tena sasa tuko na mama hapa, niko na mgeni hapa leo. Tumempata mama hapa naye ana mambo mengi kabisa. Na mada yetu ya leo ambayo tutaizungumzia ni hatua za malezi kwa watoto na vijana. Hatua za malezi kwa watoto na vijana ndiyo mada ambayo tunaenda kuiangalia. Sasa nikuombe kitu gani? Nataka nikuombe kitu kimoja kwamba hebu tafadhali, mada hii ni pana kidogo na ni mambo mengi. Tutaangalia muda wetu, na kama mambo yatakuwa mengi zaidi tunaweza kuirudia tena, kwa sababu ni jambo ambalo linagusa mambo mengi sana kuhusiana na malezi ya watoto na vijana. Wewe hapo umefika hapo, mimi hapa nimefika hapa, na yeyote kwa cheo chochote ni matokeo ya malezi yake. Mimi huwa ninaamini kwamba uzuri wa mtu unatokana na vile alivyolelewa. Malezi tunaanza kuyapokea kanisani, kuna shule, kanisani, nyumbani, kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Kwa leo tutakuwa na mama hapa atachambua kwa kina kwa habari ya malezi, hatua za malezi ya watoto na vijana. Kwa nikuombe sasa uwe pamoja nasi, kwa sababu tutakuwa na mtindo wa maswali na michango yako pia tutakuwa tukisoma message hapa. Naomba tushirikiane kwa pamoja tunapoanza sasa hivi mpaka hapo itakapotimia ile saa 3 kamili. Naomba tuwe pamoja. Karibu sana mama yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Habari za huko ulikotoka?
Ni nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Nashukuru kukutana na wewe.
Amina, na mimi pia.
Barikiwa sana.
Amina.
Tuna mada hii ya hatua za malezi kwa watoto na vijana.
Ndiyo.
Lakini kabla hatujaanza kuichambua, hebu mama tujikabidhi mikononi mwa Mungu ili tuanze na yeye.
Amina.
Ndio, karibu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nasi, tangulia mbele yetu nasi tukufuate nyuma. Tunaamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu yuko pamoja nasi. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina.
Wow, asante sana kwa maombi hayo.
Amina.
Mama, tuanze sasa malezi. Malezi pengine kuna namna ambavyo mtu anaweza akafikiria malezi ni nini, pengine tuanzie hapo.
Amina. Malezi ni shughuli zote zinazofanywa ili kumsaidia mtoto akue vizuri.
Malezi ni shughuli zote zinazofanywa ili kumsaidia mtoto akue vizuri.
Ndiyo.
Tafsiri safi sana.
Kiroho, kimwili na kiakili na hata kijamii pia.
Wow.
Amina.
Amen.
Ndiyo.
Na katika mada hii sasa ya malezi, pengine ulikuwa umejiandaa kuzungumzia vitu gani ndani ya mada yetu ya leo?
Ndani ya mada hii nilijikita sana kuangalia juu ya malezi ya watoto. Kama nilivyosema kwamba kiroho, kimwili na kiakili na hata kijamii. Tunaona kwamba Yesu mwenyewe alilelewa na wazazi wake akakua vizuri. Katika sehemu hizi zote nne tunaona kwamba ukiangalia katika Biblia unaona kwamba katika Biblia Luka sura ya 2 na mstari wa 52 unaona jinsi Yesu alivyoweza kulelewa. Na tunaona kwamba katika Biblia limeelezwa kwamba Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na tunaona kwamba Yesu alizidi kuendelea. Maana yake ni nini? Maana yake akakua.
Na katika hekima tunaona kwamba maana yake ni kiakili. Huo wote ni mlolongo wa Yesu kuendelea kukua. Na tunaona kwamba katika kimo maana yake alikuwa kimwili na akimpendeza Mungu maana yake ni kiroho, na wanadamu maana yake ni kijamii. Kwa hiyo Yesu aliendelea kukua katika namna ya vipengele hivyo ambavyo nimevitaja.
Ndio. Na kuhusiana na malezi, kuhusiana na malezi ya watoto na vijana, nafikiri ndo inakuja kusimamia kwenye swala zima la maadili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine malezi mabaya ndo chanzo cha maporomoko ya maadili, au pengine kuna chanzo kingine?
Malezi mabaya si kwamba ni chanzo kibaya sana, lakini inategemea na jinsi mtoto ambavyo anaishi na wale wazazi. Tunaona kwamba wakati mwingine kweli watoto wamekutana na malezi ambayo si mazuri, na tunaona watoto wa mitaani wanatoka nyumbani wanakwenda mitaani. Yawezekana huku nyuma wamekutana na malezi ambayo hawakupendezwa nayo au yalikuwa changamoto katika maisha yao. Lakini tukirudi kwa hawa wa kiroho, wanafundishwa katika kumjua Mungu na kuishi na kufuata mafundisho ya neno la Mungu kwa hawa wa kiroho. Lakini hawa ambao wamepitia katika changamoto ambazo ni ngumu na hata tunawaona mitaani, yawezekana wazazi wawili kati yao hawakuwa vizuri, na unakuta watoto wanakimbia kutokana na malezi na changamoto mbalimbali ambazo walikutana nazo nyumbani.
Okay.
Ndio.
Okay. Labda tujikite hapa kwa sababu mada hii kidogo ni pana.
Ndio.
Maana tunapozungumza malezi umejaribu kugusia pia kwa watoto ambao wanakosa malezi kutoka kwa wazazi kama ulivyogusia hapo.
Ndio.
Labda turudi hapa kwenye mada yetu kwamba malezi sahihi ni yapi?
Malezi sahihi ni yale ambayo wazazi wanakaa na watoto wao, wanawafundisha jinsi ya kuenenda katika maisha. Lakini pia malezi sahihi ni yale ya kiroho ambayo mtoto anafundishwa akingali mdogo. Na tunaona kwamba mtoto anapofundishwa anaweza kumjua Mungu na kuishi na kufuata mafundisho ya neno la Mungu. Tunaona kwamba Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunapowalea watoto katika njia ipasayo, tunaona ya kwamba wanaenda, wanakumbuka na hatimaye hawawezi kuiacha hata watakapokuwa wazee katika maisha yao.
Okay.
Ndio.
Wow, umegusia kuna malezi ambayo mtoto anayapata nyumbani na mengine anayapata kanisani.
Ndio.
Na malezi mengine umegusia unaweza kuyapata pia kutoka katika jamii inayomzunguka.
Ndio.
Wewe kama mama na umekutana na mabinti wengi pengine, kuna changamoto zipi ambazo pengine umekutana nazo kuhusiana na watoto ambao pengine wamelelewa na upande mmoja wa mzazi?
Changamoto ambazo nimekutana nazo hasa kwa watoto ambao wamelelewa na upande mmoja, kuna kuwa na utofauti kwamba mzazi mmoja amekuwa na mafundisho yake binafsi, amejikita yeye mwenyewe katika mafundisho yake kwa kumuondoa mzazi mmoja. Na anapokwenda huku kwa baba au kwa mama au kwa mlezi, anakutana na malezi tofauti tofauti. Hapo sasa unakuta mtoto anachanganyikiwa. Na ndio maana tumeona mabinti wengi, vijana wengi wameharibikiwa, maana hawajui wafanye nini. Anaona kwamba kuna mzazi huyu ananifundisha haya, pengine anafundishwa neno la Mungu kiroho Kwa mzazi mmoja, lakini akienda kwa mzazi mmoja anafundishwa mambo ya dunia, anachanganyikiwa na mwisho wake anaharibikiwa.
Na unasemaje? Kwa sababu kuna mimi naamini sana katika mafundisho ya kiroho.
Ndio.
Kweli tunapaswa kuwafanya watoto wetu wasome elimu hii ya kawaida ya dunia.
Ndio.
Wasome, lakini kuna wazazi ambao hawahamasishi swala la mambo ya kiimani.
Ndio.
Kama mama na umri umeenda kidogo, na mimi nimekutana na watu mbalimbali.
Ndio.
Vipi mtoto ambaye unakuta amezaliwa kwenye labda familia ya Kikristo, amesoma lakini na hakusisitizwa sana kwenye mafundisho ya imani. Je, inaweza kuwa pia ni moja ya sababu hata ya vijana tunaona kidogo unakuta familia yake ukisikia ni kama ya imani, lakini yeye maisha yake ni tofauti. Hili ulikuwa unalisemeaje mama?
Umesema
mchango wa mafundisho ya kiimani kwa watoto.
Mchango wa mafundisho ya kiimani kwa watoto yanajenga na yanakuza. Tunaona kwamba mtoto anapoweza kufundishwa maneno ya mambo ya kiimani, anakuwa na ule upeo. Hata anapojaribu kufanya mambo ambayo yako kinyume na Mungu, bado anarudi kwamba hapa nikifanya hivi itakuwa ni tofauti. Bado anakumbuka yale mafundisho ya kiroho kwamba mafundisho ya kiroho nilifundishwa sipaswi kufanya mambo ya dunia. Kwa hiyo anarudi kidogo, anakumbuka kwamba nilifundishwa sipaswi kufanya mambo ya kidunia. Ndio.
Labda nasubiria hapa message kwa watazamaji. Karibu sana, na nasubiria message kama una maswali, una mchango, karibu sana. Mimi nilikuwa na swali mama hapa wakati tunasubiria message za wenzetu hapa wanaotutazama. Sasa hivi ukiangalia dunia kuna, naweza kusema kwamba maadili kidogo imekuwa ni changamoto.
Ndio.
Ya tunaona wadada zetu mitaani, kuna wakati mwingine unaweza ukamuona namna alivyo kwanza muonekano na anavyoweza hata kujibu, mpaka unaanza kujiuliza hivi huyu naye ana baba na mama. Siku moja niliwahi kuona kwa mfano tu, hata labda wengine mpaka wanajaribu kupost vitu kidogo vina changamoto hata kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mmoja anaweza kueleza anavyojisikia na uhuru fulani ya, lakini inashtua kidogo, unasema huyu kweli atakuwa amelelewa. Labda swali langu linakuja hapa kwamba nini chanzo cha maporomoko ya maadili kwa vijana?
Chanzo cha maporomoko ya maadili kwa vijana kwa kweli kwa sasa hivi ni ule utandawazi.
Okay.
Utandawazi. Kwa sababu vijana wetu sasa hivi wanapoangalia sana mambo haya ya simu na nini, wanaangalia vitu vingi sana. Wanakutana na vitu vingi sana, na huko ndiko wanakovitoa, wanavirudisha kwao, tuseme kwamba wanavitumia, wanavifanyia kazi. Kwa sababu wanapovifanyia kazi ndipo unaona sasa mwenendo wake, matamshi yake yanarudi kule kule, kwa sababu anajifunza yale aliyoyaona katika hii mitandao yetu pia.
Kwa hii mitandao ya kijamii hii pia, kwa sababu kila mmoja anaweza akaingia, ni chanzo cha maporomoko ya maadili
hasa kwa vijana. Ndio.
Na pengine kuna huu umri wa kijana anapokuwa anatoka kwenye utoto anaingia kwenye ujana.
Ndio.
Hapa katikati huwa kuna kama kuna mvurugiko kwa vijana.
Ndio.
Pengine kama mama ambao una uzoefu wa kulea na nini, kijana wa kike au wa kiume asaidiweje ili asije akaanguka kwenye shimo? Mimi huwa naona kama ni kadaraja fulani, kijana anaweza akadondoka.
Ndio.
Hapa mzazi afanye nini kumvusha kijana huyu ambaye yuko kwenye transformation ya kutoka, yani anabadilishwa sasa kutoka kwenye utoto kwenda kwenye ujana? Apewe msaada gani kijana huyu?
Tukija kwa upande wa kiroho, sisi kama wazazi ambao pia tunajua neno la Mungu, tunapaswa kuwavuta na kuwasogeza ili kuwafundisha. Ni kwa mfano katika kanisa sisi tuna mafundisho ya neno la Mungu tangu watoto wadogo na hata wanafikia kimo cha ujana. Tunayo madarasa hayo na tunao walimu wazuri ambao wanafundisha maneno ya Mungu kwa kuwaelekeza. Na ndio maana tunaona kwamba ni vizuri kuwa na yale madarasa, tuwafundishe waukulie wokovu, walijue neno la Mungu, ili wanapokutana na mambo mazito magumu wakumbuke ya kwamba tunafundishwa neno la Mungu na walimu wetu. Maana tunao walimu wazuri katika makanisa yetu wanaofundisha ni wabobevu, wanajua, wanawafundisha na wanakuwa na madarasa yao. Kwa hiyo kama mtoto amefundishwa maneno ya Mungu kupitia yale madarasa, nafikiri maadili yake yatakuwa mazuri tu.
Amen. Asante sana. Labda kitu cha mwisho hapa kabla sijarudi kwenye message za watazamaji wetu. Naona message zimeanza kuingia hapa. Asante sana. Labda niulize swali kuhusu malezi.
Ndio.
Kwa undani kidogo, unaweza kaelezea kwa undani kidogo. Biblia inasemaje kuhusiana na malezi ya watoto kiroho pia na kiakili?
Kuhusu malezi, Biblia inasema kwamba na ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 ule na ile sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba au hamjui ya kuwa mwili wenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Ndio.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Lakini pia ukiona katika ile Yohana wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili unasema kwanza kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mwili ni nyumba ya Roho Mtakatifu ambamo hapana mawaa ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ndivyo hivyo hata watoto wetu wanapaswa kuwa, hata kama ni mtu mzima naye anapaswa kuwa hivyo, maana miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, ambaye tulipewa na Mungu pia. Ndio.
Asante sana kwa mwanga wa hayo maandiko kwamba kumbe watoto wanatakiwa kulelewa vizuri kwa sababu miili hii walionayo ni nyumba ya Mungu.
Ndio.
Kwa lazima walelewe vizuri kwa ajili ya Mungu kukaa ndani yao.
Ndio.
Okay, basi tuangalie message kidogo, baadaye tutarudi kwako kwa yaliyosalia. Huyu anasema Mungu awabariki sana hapo studio. Asante. Naitwa Yohana Obedi Mkurusi. Nini kinasababisha mtoto kubadilika punde tu anapoenda shule, hasa kuanzia kidato cha 5 na kuendelea? Unataka kuniambia kuwa malezi ya nje ya wazazi wake yana nguvu zaidi? Anauliza swali hilo. Lakini kuna huyu anasema kosa tunalolifanya waumini wa Kikristo ni kudhani kuwa na watoto wetu ni Wakristo badala ya kuwafundisha ili nao wapate mwitikio wa kiroho wa kuwa Wakristo. Huyu ameeleza kitu cha msingi kwamba kama baba na mama ni wana imani tayari, kwa watoto na wenyewe wanachukuliwa tu kama na wenyewe wana imani, wanashinda ile kama ulivyozungumza kwamba wapate malezi ya wafundishwe kanisani. Kwa wakiwa wadogo pia wajengewe kama ulivyoeleza kwa habari za Yesu alivyolelewa.
Ndiyo.
Naona huyu ameeleza vizuri.
Ndiyo.
Asante sana mama, kwa kweli mada yako ni njema. Naitwa Lameck Joel John, mama mchungaji ananena vizuri kuhusu malezi, na ili uwe na familia yenye maadili mema lazima malezi yawe mazuri, na ili taifa liwe na viongozi wema chanzo ni malezi mema. By Lameki. Asante sana Lameki. Anasema nampongeza huyo mama kwa mafundisho mazuri. Naitwa Elias Kabadi wa Kahangala Magu. Asante sana, asante sana kutoka huko Magu. Thomas Pakishadi Manyata Kongwe. Mama anafundisha vizuri, mimi na imani sana, imani ya kiroho ya kidunia siamini nayo mama. Okay, naomba tutume message tafadhali. Mama yuko vizuri sana, ubarikiwe sana. Watu wanabarikiwa na mafundisho yako.
Amen.
Kwa majina mimi ni Baraka, naomba kuuliza hivi, mimi nilikuwa na sali Sabato halafu nikapata kazi huku Geita, halafu bosi anasali Roma, nije swali langu hapo. Okay. Ya, nafikiri swali kidogo ya tunaangazia kuhusu malezi ya watoto.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Malezi ndiyo matokeo halisi ya maisha ambayo mtu anaishi akikua kitabia na kimaadili. Kile anachojifunza akiwa mdogo kutoka kwa wazazi, watumishi wa Mungu na jamii iliyomzunguka, mtoto atayaishi hayo mafunzo. Zamani mtoto alikuwa analelewa na jamii, sasa hivi mtoto ni wa jamhuri. Hii inapelekea watoto kutoadhibiwa na kukemewa. Hii imepelekea mporomoko mkubwa wa maadili. Edison Bamuhiga na wapata kutoka Nyasaka, Mwanza. Okay, asante sana. Huyu anasema kiukweli mitandao ndio imeharibu sana vijana wetu. Nafikiri kuna point uligusia hapo.
Ndio.
Yaani unamkuta kijana anaiga mpaka anaishi tabia mbovu. Pia hata wazazi wamekuwa hawana muda wa kukaa na watoto wao. Kwa hiyo ni kuwakazania tu kuwafundisha. Wilfred John. Pia hili ameligusia, ni jambo la msingi kwamba wazazi kutokuwa karibu na watoto wao inaweza kuwa ni changamoto pia ya kimalezi.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Wazazi sasa hivi wako na mambo mengi. Anatoka asubuhi, anarudi jioni, anakuta watoto wamelala. Hawezi kusema na watoto, na kesho asubuhi anaondoka anaenda.
Hivyo hivyo.
Lakini nimenoti kitu kidogo hapo kwamba anasema kwamba kuna watoto wengine ambao nafikiri kuna swali fulani hivi ni juu linalozungumza juu ya nini?
Okay. Okay. Kuhusu watoto kiukweli mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii. Ni kweli mitandao ya kijamii inaharibu watoto. Watoto wanakuwa na simu wakingali wadogo. Anajua kusearch kila kitu, anafahamu kuliko hata wewe mzazi. Sasa hiyo nayo ni mbaya, anashinda hapo, akili yake yote inakuwa hapo hapo,
Kwa nafikiri pia mama kwamba kwa sababu mzazi muda wote yuko busy, kwa mtoto naye anatafuta kitu cha kumkipu busy.
yuko busy
Kwa anaanza kutafuta malezi kwa njia nyingine.
mengine kabisa
Kwa hiyo inatakiwa wazazi watenge muda mzuri wa kuwa na watoto.
kabisa. Nimekumbuka ni kwamba anaposema kwamba watoto tunawafundisha, si kwamba tunawafundisha yale yale ambayo sisi wazazi tunaendana. Kwa mfano mimi na mume wangu tumeokoka, watoto bado wao, na tunawasukuma kwamba wao wameokoka. Hapana, ni kwamba mimi nimeokoka na mume wangu ameokoka, lakini bado mtoto hajaokoka. Kwa sababu gani? Ni mpaka pale yeye mwenyewe atakapokiri kwa kinywa chake. Mimi siwezi kumsukuma na kumwambia kwamba umeokoka. Ni yeye atakapokiri kwa kinywa chake kwamba nimeamua kuokoka. Lakini kama mzazi, wajibu wangu bado utaendelea kuwepo kumfundisha maneno ya Mungu, ili siku moja atakapoamua yeye mwenyewe ataokoka kabisa.
Wow, asante sana. Kumbe mtoto naye apewe nafasi ya kuelimishwa neno mpaka yeye kwa hiari yake, sio ile kusukuma twende kanisani, twende kanisani.
Ndio, ndio, ehe,
Anatakiwa naye ajengwe.
ajengwe.
Asante sana mama. Hongera sana mama yetu, mama mchungaji kwa kuelimisha. Mimi ni Amon. Amezungumza tu hivyo kwa ufupi huyo Amon. Huyu anasema mimi naitwa Danford Donati, nipo Dodoma. Watoto wengi waliolelewa na mzazi mmoja, hasa mama, wengi maadili yao sio mazuri kwa ajili ya huruma ya mama. Mama ana huruma sana. Okay, Mungu akubariki sana kwa somo zuri mama. Hajataja jina huyo. Okay, asante, asante kwa maelezo mazuri. Labda atueleze mambo dunia na tofauti ya Warumi anazungumza kuhusu mambo ya dunia. Okay, asante. Wazazi wenye tabia mbaya ya kuwapa watoto simu na kuperuzi, mama anashauri nini hasa wakina mama wenzake? Naona huyu ni baba amekerekwa na hii kitu. Kwamba unakuta mama anawachia watoto simu, sasa wanaperuzi tu huko bila mipaka.
Ndio. Ndio.
Lakini mama, mimi nilikuwa nafikiri kitu kimoja hapa. Unajua, tukubali kwamba dunia sasa hivi imefika hapo
Ndio.
kuhusu simu, mitandao ipo.
Ipo.
Unaweza ukambana nyumbani, unaye masaa yote?
Ndio.
Hapana, kuna shughuli zako na kazi zako.
Hapana. Ndio.
Anaweza akakutoroka akaenda kwingine. Mimi nafikiri hapa mama, pengine ni elimu, mtoto afundishwe, aelezwe, bwana kuna hiki, aelezwe uwazi, kwa sababu ni dunia tayari.
Ndio. Ndio.
Au unasemaje mama?
Ndio, nina shauri tu kwamba kwa kweli wazazi tukaze buti. Tuwanyime zile simu watoto. Hata kama ataenda kule akirudi atakuta kwamba nyumbani bado ninakataliwa kuwa na simu. Lakini bado niendelee kufundisha kama mzazi, nisimame katika wajibu wangu kumfundisha mtoto kuhusu kutumia hiyo simu. Asiitumie kabisa kwa sababu inaharibu.
Sasa mama, kuhusu simu hapa nilikuwa na jambo fulani hapa kwamba tuko kwenye dunia ya utandawazi.
Ndio.
Nimeona sasa hivi simu zinatumika hata kusoma mambo kama hayo. Sio kwamba sheria ikitoka ya moja kwa moja simu isitumike. Labda tunaweza kusema labda umri gani wa mtoto anaweza kaanza kutumia simu?
Mimi naona labda wakienda vidato vya juu hivyo, lakini kuanzia chini mpaka form 4, labda form 5 hivi kidogo angalau anakuwa na ile akili ya kusema kwamba hapa vitu vingine hata kama atavitazama lakini anajua kuna madhara yake.
Vya juu chini hapa.
Lakini hawa wadogo mpaka kufikia kile kimo, kwa kweli mimi sipendelei.
Amen, asante sana mama. Okay, asante sana. Ngoja tuangalie maoni mawili matatu hapa. Naona maoni yanatiririka hapa. Maadili yamekuwa changamoto, sababu kubwa ni utandawazi. Ni utandawazi, yani mtindo wa kimagharibi. Tatizo hili linaanzia mbali sana. Hata nabii wa Mungu Daniel aliwahi kuonyeshwa na malaika wa Bwana kuwa itakuwa hivi. Benezeti toka Bukoba, kwamba haya mambo yatatokea. Maadili yameporomoka sana kwa watoto na vijana, kuna malezi mabaya. Huyu anasema inakuwaje katika malezi ya jamii inabaki kuwa hasi asifundishwe na mamae au wazazi, hufunzwa na ulimwengu. Okay, sijampata vizuri huyu. Mohamedi Salum Nyakato, Mwanza. Nadhani malezi kwa watoto na vijana ni jukumu ambalo wazazi wanatakiwa kulitilia mkazo, kwani tayari tunaona kuna maporomoko kati ya malezi ya vijana, kwamba swala hili litiliwe mkazo kabisa. Huyu anasema Askofu Molel Igoma, huyo mchungaji nimemwelewa, ni mlezi. Huyu ni mchungaji hapa anaitwa Askofu Molel Igoma. Tulikuwa naye pia wiki iliyopita, naona anakufuatilia. Mungu akubariki sana Askofu, asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu. Naitwa Eklodi Kapinga kutoka Mbinga. Kinachosababisha watoto waharibike, watoto ni migogoro ya familia kati ya baba na mama, alelewa na wazazi wote wawili. Nafikiri pia uligusia kuhusu migogoro ya wazazi inaweza ikasababisha mtoto akawa katika malezi ambayo sio sahihi.
Ndio. Ndio.
Amen. Swala la malezi kwa kipindi hiki cha mwisho wa dunia, wazazi wengi wanalea watoto kwa kufuata watoto wanataka nini, si mzazi anachotaka. Pia kulingana na utandawazi, wazazi wengi hutulea watoto kuwajenga sana kiakili kuliko kiroho, na pia ubize wa maisha inapelekea wazazi wengi wanashindwa kulea watoto wao na kuacha shule ziwalelee. Hili limepelekea maadili kuporomoka sana kutokana na kushindwa kuwalea. Joel Jackson from Chela Mbeya yameeleza mambo mazuri kabisa hapa kwamba ubize wa wazazi, lakini pia wazazi kuwaacha watoto walelewe tu huko shuleni.
Huko shuleni.
Kwa alafu kitu kingine amegusia cha msingi sana, Leo unajua tuko watu wa namna tofauti tofauti.
Ndio.
Mtoto anataka kitu fulani, haya malikia queen. Katoto kanaitwa ka prince. Kwa hiyo mama anakuwa ananyenyekea pale.
Ka prince.
Kwa hiyo kakitaka hivi kanaenda hivyo.
Kabisa.
Unajua vinaanza vidogo vidogo Kanakuwa na hiyo hali ndio hivyo yani.
Ndio. Kanaendelea mpaka huko juu.
Mpaka maofisini, mpaka huko, mpaka kanisani fujo. Kwa lazima kwanza jambo tu, kama ulivyosema kwamba kuanzia mtoto akiwa mdogo lazima awekewe msingi mzuri.
Ndio. Ndio.
Basi tuangalie message mbili tatu hapa mama, ukamalizie sasa na yaliyosalia kwako.
Ndio.
Naitwa Alkadi Kibambi, mimi ndo mwenyekiti wa michezo ya jadi mkoa wa Kagera. Ndo mama, serikali imerudisha utamaduni wa jadi, watu wamejisahau. Huyu ni mwenyekiti wa jadi kwamba pia tumesahau zile tamaduni zetu.
Mwenyekiti wa jadi.
Mama, labda hili tuanzie hili hata tukikomea hapa kwamba tamaduni zetu pia, unajua kwa mfano kama tamaduni za Kisukuma, tamaduni hizi inaweza kuwa pia ni jambo jema kusaidia malezi hizi tamaduni zetu.
Ndio. Hapana, haziwezi kwa sababu zile ni za kidunia pia.
Za kidunia pia.
Kabisa.
Okay.
Kabisa.
Naona mama hapa.
Sijazikubali.
Lakini ndo zimetulea. Kwa mfano Wasukuma kuna namna tumelelewa. Unajua kuna tamaduni, mimi naamini katika kacha tamaduni kwamba kuna tamaduni mbaya kabisa ambazo zinaenda kinyume na Mungu.
Ndio.
Lakini kuna kwa mfano kama Wasukuma, mabinti, binti kuna namna mama anakaa, wanapelekwa sehemu,
Nakaa na watoto.
wanafundwa, anatengenezwa kwamba bwana hivi kuna hiki kuna hiki.
Ndio.
Lakini leo kama vile hizi tamaduni hata za mama kulikuwa kabisa mpaka na nani na namna kwamba kunakuwa kama na tukio akina mama wanawakusanya mabinti, wanawaelezea, wanawafundisha.
Ndio.
Ni kweli kuna vitu vingine haviko sahihi.
Katika jadi hizo kuna kwenye tamaduni hizo kuna vitu vingine ni vizuri, vingine kwa mfano kama ukiwa unajua unazichambua. Hilo la tamaduni za kukaa mabinti na wazazi wao na watu kadhaa zilikuwepo na hata leo zipo, tunaziona, tunaita nini kitchen party. Tunakaa na mabinti ambao wako tayari sasa kutaka kwenda kuolewa.
Kuolewa.
Tunawafundisha maneno ya Mungu, hata kama si maneno ya Mungu, wengine ambao hawako kwa Mungu, kuna maneno mazuri ambayo wanawapa, wanawafundisha jinsi ya kwenda kuishi katika mji wake. Kuna baadhi ni mazuri, siwezi kukataa.
Amen.
Tunachambua hivyo.
Okay, asante sana. Labda mama kuna mambo hapo umalizie sasa, tumebakiza kama dakika 2 hapa au 3 hivi.
Ndio, mimi kwa kweli nina neno moja ambalo nataka kulisema hapa kwamba kuna maagizo ya Mungu kwa swala la malezi ya mtoto kwamba ni vyema yamsaidie mtoto kuwa na adabu na heshima, lakini pia ni lazima yahusishe maonyo pia. Mtoto lazima apate maonyo katika kuenenda katika maisha yake.
Maonyo. Point kubwa sana.
Maonyo ni ya muhimu. Ukiangalia katika Biblia neno la Mungu linasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adabu inafukuzia mbali. Yeye asiyetumia fimbo, yeye humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Ukisoma katika Mithali 13. Kwa hiyo
Hapo kwenye maonyo kidogo kuna siku moja nilikuwa napita pita kwenye Facebook kwamba mtoto alijinyonga kisa amekaripiwa na mama yake.
ndio. Ndio.
Nafikiri ni Iringa au wapi, miaka michache imepita. Nafikiri pia kuna swala la kiroho zaidi katika hili, mtoto kutokupenda kuonywa na wazazi.
Kuna watoto wengine ambao hawapendi kuonywa na wazazi, lakini utafanyaje? Ni lazima tu umuonye. Lakini katika mambo ambayo tunaona kwamba mzazi lazima anapomwadhibu mtoto ni lazima afanye hivyo kwa haki.
Kwa haki.
Na kwa kuheshimu utu wake na kwa kiasi. Maana kuna wengine wazazi anaweza akamuonya mtoto akapita kiasi, piga na kanyaga na tupa huko.
Kiasi.
Hapana.
Akasahau upendo wa mtoto.
Akasahau upendo wa mtoto. Lakini kama mzazi lazima anapomwadhibu mtoto ni lazima afanye kwa haki, kwa heshima, kwa kuheshimu utu wake.
Utu wake. Kwamba huyu mtoto naye ana utu wake.
Ndio, na kwa kiasi. Na pia vyema kanisa liwe na mfumo wa mafundisho likishirikiana na wazazi.
Amen.
Na pia wazazi na walezi pia lazima wajenge mahusiano mazuri na walimu kwa njia ya kuwafuatilia maisha ya mtoto nyumbani na hata shuleni pia. Ndio.
Wow, labda niulize swali moja kwamba malezi mabaya ya watoto yanaathiri vipi kazi ya Mungu?
Malezi mabaya kwa watoto, ndio.
Yanaweza kuathiri vipi kazi ya Mungu?
Malezi haya yanaweza yakaathiri kazi ya Mungu hasa pale mtoto niseme kile kitu ambacho nakifahamu, hasa mtoto anapokuwa katika malezi ambayo yako tofauti, kama vile ambavyo nimesema, labda umeshindwa kufanya kwa haki na kwa kuheshimu mtu wake, unaweza ukajikuta mtoto anaondoka.
Anaondoka.
Maana hakupata ile haki yake na utu wake haukuheshimiwa na hapakuwa na kiasi. Anaona kwamba huyu mzazi hanifai. Na ndio maana tumejikuta tuna watoto wengi wa mitaani. Sasa kama mimi nina mtoto wa namna hiyo, nimefanya hivyo, lazima kazi ya Mungu itaathirika au mimi mwenyewe nitaathirika kwa namna fulani, maana sina yule mtoto, hayupo. Nimefanya kupita kiasi na akaondoka.
Basi asante sana mama, tunashukuru kwa mchango wako mzuri na hitimisho lako limekuwa jema.
Ndio baba.
Kwamba tunahitaji kuwalea watoto kutoka katika wakiwa wadogo, lakini kuhusu maonyo pia umeelezea kwa habari ya haki na kuheshimu utu wa yule mtoto.
Ndio.
Adhabu iwepo kwa mtoto lakini izingatie utu wake pia.
Ndio.
Tunashukuru sana mama.
Amina.
Labda kwa kumaliza kabisa sasa utatuambia tena jina lako na ulikotoka, ili sasa pengine mtu atakuwa amebarikiwa anaweza kuja kukutembelea huko ofisini kwako.
Amina.
Amen, amen.
Jina langu naitwa Paulina Makanza, ni mama mchungaji wa kanisa la FPCT mjini Kati, Mwanza.
Okay.
Hiyo ninawakaribisha wale ambao mtapenda kufika katika kanisa letu, tunawakaribisha, tunapenda wageni kabisa. Ukifika utakaribishwa vizuri kabisa.
Asante sana mama, tunashukuru sana kwa mada yako njema. Kwa kweli messages zinazidi kuporomoka hapa. Mungu akubariki sana kwa mchango wako mzuri, naamini watu wameguswa kwa namna moja ama nyingine.
Amina.
Amen. Basi mama, naomba tu tukamalize kwa maombi. Karibu.
Amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu umeanza na sisi kipindi hiki na umemaliza nasi. Asante kwa mtumishi wako ambaye tumekuwa pamoja naye. Asante pia hata kwa wasikilizaji ambao wamesikia neno lako. Utawabariki na kuwajenga katika mioyo yao. Tunaamini ya kwamba wewe ni mwaminifu katika kila jambo. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Asante sana mama.
Amina. Asante sana baba.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amina.
Wow, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami toka hapo tulipoanza majira ya saa 1 asubuhi. Tulikuwa na waimbaji, baadaye tukawa na yaliyojiri makanisani, na sasa tumemaliza na mada ya hatua za malezi kwa watoto na vijana, tukiwa na mama yetu hapa, mama mchungaji Paulina. Kwa kweli ametubariki sana kwa nafasi yake hiyo, na Mungu amemsaidia kueleza hayo ambayo tumejifunza leo. Basi nikutakia wakati mwema kabisa. Mimi mtangazaji wako Jonathan Blabo, lakini pia tunashukuru kwa Emmanuel Makuliga ambaye ndio mwandaaji wa kipindi hiki, ambao wamehakikisha kipindi hiki kinaruka vizuri kabisa. Lakini tulikuwa naye Elisha Ndaro nyuma ya kamera pamoja na dada yetu Venita Salvatori, ambao hawote wamehakikisha mambo yaende vizuri mpaka hapo tulipofika. Mpaka hapa sina la ziada, nikutakia wakati mwema katika kipindi hiki cha Amka Tusifu mpaka hapo Jumapili ijayo. Mungu akubariki sana. Bye bye.
Amen.
Usiku.